Hizi hapa ni biashara zinazolipa zaidi Tanzania ukizifanya. Hatujazingatia mtaji hapa. Hizi ni biashara zenye faida kubwa sana kama ukiwekeza au ukiziendesha vizuri. Biashara ya kwanza ni biashara ya chakula, yaani mama ntilie, mgahawa au catering. Kwa nini inalipa? Watu wengi hula kila siku, hakuna msimu wa kula. Kwa hiyo faida kubwa inatokana na gharama za malighafi zikiwa ni nafuu ukinunua kwa jumla, lakini kuuza chakula kwa kipimo, yaani plate, huleta faida mara mbili hadi mara tatu ya gharama. Mfano, gharama ya wali jumlisha maharage ni shilingi 800, unauza shilingi 2000 au 3000. Biashara pili ni biashara ya mitumba, nguo au viatu. Kwani inalipa? Kwa sababu gharama ndogo ya ununuzi wa bidhaa hizi kwa bei ya jumla, lakini pia bidhaa zinazidi thamani ukiziwasilisha zaidi au ukiziwasilisha vizuri. Faida yake unaweza kuuza kwa faida ya kuanzia asilimia 100 hadi 300 kulingana na soko na ubunifu wa kuuza. Sehemu nzuri ya kuuzia ni masokoni, mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram au pia mtaa wa ofisi, mtaa wenye ofisi mbalimbali. Biashara nyingine ni biashara ya urembo na vipodozi. Kwani inalipa? Kwa sababu wanawake wengi hutumia urembo mara kwa mara. Faida ya bidhaa hizi ni pamoja na asilimia 50 hadi 200, hasa ukinunua kwa jumla kutoka Kariakoo au kutoka nje, yani online import. Sehemu ya mauzo unaweza kutumia dukani au online kama TikTok na Instagram. Biashara nyingine ni biashara ya simu, accessory pamoja na repairs. Kwa nini inalipa? Kwa sababu kila mtu ana simu, lakini pia simu inahitaji ulinzi, simu inahitaji betri, simu pia inahitaji line ya kutengeneza. Hivyo biashara hii ni miongoni mwa biashara ambazo zinalipa zaidi. Faida yake ikoje? Faida ni kubwa kwenye accessory, charger, earphone na covers, hata mara mbili ya bei za jumla. Zaidi ukiweza kufunga na huduma ya kutengeneza simu, faida huongezeka zaidi. Na biashara nyingine ni huduma za kidigitali au tunasema digital services kama vile design, printing, internet cafe na mobile money. Kwa inalipa kwa sababu mahitaji ni kila siku. Kila siku watu wanahitaji kutengeneza CV, ID, photocopy, M-Pesa, Tigo Pesa na kadhalika. Faida ya mtaji unaweza kurudi ndani ya miezi 2 au 4. Changamoto zake ni pamoja na umeme na vifaa vya kuaminika. Lazima uwe na umeme, lakini pia uwe na vifaa vya kuaminika. Biashara nyingine ni biashara ya uuzaji wa vipodozi vya asili, yani natural organics. Kwa nini inalipa? Kwa sababu kwa sasa hivi kuna trend kubwa ya bidhaa zisizo na chemical. Watu wengi wanapenda bidhaa za asili, bidhaa ambazo zina chemical. Mfano kuna bidhaa za black soap, shea butter, mafuta ya nazi, sabuni za aloe vera na kadhalika. Faida yake unatengeneza kwa gharama ndogo, lakini faida ni kubwa kwa kipimo.